Tutumie qanaa hata majumbani mwetu. Angalia mwanamke ndani aliyekuwa na qanaa na asiyekuwa na qanaa, aliyekinaika na maisha ya dunia na akili zake zikaelekea akhera. Mwanamke wa sampuli kama hii, wallahi hata kutaka mahitaji makubwa hata katika mwili wake. Atakwambia mume wangu ninunulie mafuta ya 500, sawa, mnunulie uturi wa 200 unatosha sana. Lakini kama hana qanaa, wallahi utajuta hata kuoa. Kwa nini umeoa? Perfume anataka ya 180,000. Tena adhifu ila dhalika, ongezea juu yake, ikiwa ndiyo madarisi tunazosoma au wanazosoma ni madarisi, wanakuja watu mbalimbali, anarudi nyumbani kanuna nini, sijapata heleni kama za fulani. La haula wala quwwata illa billah. Ukiuliza 700,000, na wakati wewe uwezo wako 2500, 3000. Sasa ni shida kwa kweli, lakini akiwa na qanaa, wallahi hata ukarudi na dagaa fungu moja, lile lile fungu moja atalitumia maarifa, ujuzi wake wa kujua kupika, atalikanga, atafanya nini, ataweka chumvi, atachukua pilipili, atafanya nini. Faidha unakuja kujikuta dagaa hilo hilo ulirudi nalo unakula, nafsi yako inaridhika. Sasa qanaa ya talabat alilm wa ya ayuha almuslimun amrun adhim jiddan, au amr adhim, ni jambo muhimu sana hata katika maisha tuliyokuwa nayo. Na ndio maana al-Imam Malik rahmatullahi alayhi alikuwa yatamathal bihadhihi al-abyat, akijifananisha sana, akizipenda sana kuzitumia beti hizi. Moja maneno ya mshairi, hiya alqana'atu la arda biha badala, sawa, fiha an-na'imu wa fiha ra'atu al-badani, wanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal faza minha bighairi al-lahadi wal-kafan. Allahu akbar, maneno mazuri kweli kweli. Nani huyo? Al-Imam Malik rahmatullahi alayhi alikuwa anajifananisha na maneno haya mazuri, hiya alqana'atu la arda biha badala, ni qanaa, siridhii kingine badala yake. Nimekubali kuwa mwenye kutosheka na maisha, nimekubali kuridhika na kile ambacho Allah amenikadiria, wala mimi sihahi wala mimi sizuzuki na vile walivyokuwa navyo watu. Hiya alqana'atu la arda biha badala fiha an-na'imu wa fiha rahatul badan. Kwenye qanaa ndio pana neema, na kwenye qanaa ndio kwenye raha ya kiwiliwili, kwa sababu utaangalia vilivyomo kwa watu utakumbuka barakallahu fik kwamba kulluha zaila, vyote vitaondoka. Sasa kwa nini wewe ushughulikie kitu ambacho hautokaa milele? Wallahi, mwangalie mwenye kujenga nyumba, chumba chake akaweka futi 24 kwa 24. Chumba chake futi ngapi? 24 kwa 24. Alafu ajiangalie yeye kwenye ile futi 24 kwa 24, anaenea futi zote 24, jambo lake nini? La, sema na ulala ni kijisehemu katika 24 kwa 24. Sasa kwa nini usiridhike akhil karim na hii dunia? Anasema wandhur liman malaka dunya biajma'iha, hebu watazame waliomiliki dunia yote, waangalie waliomiliki dunia, hal faza minha, hivyo aliweza kufaulu katika dunia hii bighairi lahdi wal kafan, kinyume cha mwanandani na sanda. Waangalie kama nyewe tunasema angalia bwana, wewe nani bwana? Wamepita wababe kuliko wewe, wamepita watawala mbalimbali kuliko wewe. Aina leo, leo hii wako wapi? Wote wamezamishwa katika tumbo la dunia. Sawa, Kwa hiyo dunia wameiacha.